Tuimarike zaidi, tuwe karibu zaidi na viongozi wetu. Mnaona Mheshimiwa Rais Dr. Samia Suluhu Hassan namna anavyohangaika, ana mambo mengi mno, mengi mno. Kwa hiyo haya mengine tunatakiwa sisi tumsaidie, kwa sababu tuna wajibu huo. Sisi kama viongozi tuna wajibu huo wa kufanya hivyo. Mheshimiwa Rais Dr. Samia Suluhu Hassan anapambana katika kila eneo, anapambana katika afya, anapambana katika elimu, anapambana katika miundombinu, anapambana katika kila eneo ambalo sisi Watanzania tunaishi na tunahitaji huduma. Na nimpongeze sana, ndani ya miaka miwili ya Mheshimiwa Rais ameweza kufanya kiukweli, na data zipo, si kwa sababu ya kuongea au kupaka chumvi, data zipo. Amejitahidi kwa kweli katika kila eneo kuongeza bajeti ili kukidhi mahitaji ya eneo husika. Na mimi hapa kama meseji yangu itafika kwa Mheshimiwa Rais, basi ningeomba bajeti izidi zaidi kwa Jeshi la Polisi kupitia Wizara ya Mambo ya Ndani kwa juhudi wanazozifanya. Wana mahitaji makubwa mno. Mfano kidogo, wale ambao wanaishi wanaolijua eneo la Mpigi Magoe. Eneo la Mpigi Magoe kupitia Msakuzi, kuna kituo kidogo eneo la Msakuzi, kituo kidogo sana cha polisi, lakini ili upate kituo kikubwa ni kilomita kadhaa, ni nyingi, ambacho kiko Gogoni. Nishakutana na baadhi ya wananchi wakawa wanalalamika, hakuna kituo cha polisi huku, hakuna kituo cha polisi. Kasema ni wajibu wa sisi wananchi kukaa, kama tunaweza kufanya michango alafu tukafikisha mahali husika, tunahitaji kituo cha polisi, inawezekana. Lakini imeshindikana hivyo kwa sababu ya bajeti. Lakini wangeweza kila eneo kuwa na jeshi la polisi na askari kwa ajili ya kutizama usalama wetu na mali zetu. Kwa mimi meseji yangu ni kumuomba Mheshimiwa Rais katika eneo hili kupitia jeshi la polisi, kwa sababu kiukweli, ndugu zanguni, kuna watu ambao wana nafsi za hovyo sana, huwa wanachukizwa na kitendo au vitendo vya kuvinyoshea vidole vyombo vyetu vya ulinzi na usalama, hasa jeshi la polisi. Mngejua kiundani namna kazi wanazozifanya, wallahi mngesimama na kutoa msaada wa namna yoyote ili jeshi letu lisonge mbele. Wanapambana mno. Ndio maana nasisitiza kuwaomba kwamba tuwe na ushirikiano wa kutosha na jeshi letu. Hata haya matendo mengine haya yanayoendelea tunayoyazungumza, tunalitegemea jeshi la polisi, kwa sababu itafika wakati lazima jeshi la polisi lifike, lichukue hatua. Kama ni upelelezi unahitajika utafanyika, lakini kupitia jeshi la polisi. Baada ya hapo ndio mahakamani. Sasa mahakama kule kuna sheria sasa za mahakama. Swala la dhamana litakuwa kwenye mahakama. Mhalifu kuachiwa ni mahakama, kwa sababu sheria inamruhusu, inampa nafasi ya kupata dhamana. Hata kama huku mtu kalimwa panga, itakwenda huku atapata dhamana, lakini lawama hii kwamba kaachiwa haiendi kwa jeshi la polisi. Kumbukeni kuna mahakama. Elimu inatakiwa itoke kwa sisi, kutoka kwetu. Tuwapunguzie kazi serikali kupitia jeshi la polisi ili wawe na majukumu mengine kwenye yale maeneo mazito ambayo yako kwenye mamlaka yao. Hayo ndio ambayo tunaweza kuyaacha, lakini haya ya utoaji wa elimu, kukemea matendo haya, sisi tunatakiwa tuwe mstari wa mbele, tuwe namba moja. Amani, maisha ya Mtanzania.